Maliza. Panga kunimaliza. Jambo.
Jambo jambo.
Mchuri salama.
Kwa salama?
Ya, niko salama wasalimini na oe.
Mimi pia niko salama kabisa.
Ya.
Hey. Hey, hey.
Eh.
Wow, too much tomato.
Eh.
Huh? The stew is good. Where is the onion?
Yeah. Kitunguu iko ndani ya supu.
No, it will be seen over there.
Ah, kitunguu.
What? Eh. Inafaa ionekane bwana.
Ionekana tena kitunguu.
No, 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 inafaa ionekane.
Fungua macho.
Hey! Chai!
Ah?
Chai! Chai!
Nini? Nini?
Catering one on one. Cleanliness. Okay. Is this a pigsty or a kitchen?
Oho, oho, oho.
Ah, vyombo zikichafuka zinafaa zifanywe nini?
Si ni vyombo chafu. Vyombo ikitumika anachafuka halafu inaoshwa baadaye.
Na nani anafaa ose?
Ni mimi.
Okay.
Oh my.
Okay. What is the cuisine of the day?
Question for Sunday. Question.
Sio question. Nasema chakula special, the special food of the day.
Oh, ile leo tunaanza na matumbo, alafu tupike chapati. Tukishapika chapati tuende sasa kwa ugali. Alafu tuchemushe mchele na madondo maragwe.
So what is so special about matumbo?
Ni inakuanga special diet.
Okay. Seasoning.
Season inalingana mahali huko. Kuna mahali kuna nyesha, kuna kwingine ni kiangazi.
Simaanishi hiyo. Namaanisha seasoning, coriander.
Oh, kwa wa Korintho wa kwanza ama wa pili?
Oh my God. Ah, mayonnaise.
Mayonia.
Turmeric.
Ehe.
Ginger.
Iko Uganda. Unaona ukivuka mpaka ya Busia ukienda kwa Museveni, jinja iko hapo.
Oh my God.
Eh.
I think sasa tutafanya hizi vitu na observation. Fanya kile nafanya.
Oh, nifuata sasa vile unafanya eh.
Hey, shika hii cabbage.
Eh.
Ah, ni vile vile tulizungumza, iko tu sawa. Haina shida. Ah, ni Mogaka, ngoja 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 nitakuongelesha baadaye. Ni nini wewe? Ni nini mbaya na wewe Mogaka?
Mama Kayai umetumaliza kabisa, yani umetuchemuza. Yani na maji moto umeamua kutuwagi.
Nimemuua nani Mogaka mimi?
Halo. Nakwambia niko kwa choo. Niko msalani nitakupigia. Haya.
Mogaka. Sasa sikia nikwambie.
Sitaki pesa.
Si wataka kwenda choo? Enda shika. Enda choo. Toka uende choo.
Nilikuwa nimekwambia ni mtu niko na deni yake.
Sasa hata kama una deni yake Mogaka, mbona usimwambie ukweli? Na mimi kila mara nawalipa mshahara, kwa nini ulipi madeni za wenyewe?
Ni pesa gani unalipa watu na unalipa mtu pesa inaibua, akipanda matatu inaibua yote.
Yaani wewe kila mwisho wa mwezi unakujaga unaniambia ati mshahara wako imeibiwa kwa matatu. Hao wezi watu na kungoja wewe peke yako.
Wachana kwanza na hao waisi. Kumbe Mama Kayai unaona vile umejipa. Kumbe pesa yetu hizi ni pesa yetu unaendaga nayo Mombasa unapakwa hii marangi.
Mogaka, wachana na habari ya mikono yangu, wachana na habari ya... Ninataka unielezee vizuri hii mambo ya kuuliwa inakujia wapi?
Mama Kayai nimekuja mbele zako, tumeishi nawe miaka mingi. Yaani unakuja unaajiri mtu mwingine unaanza kutuvuta pole pole kaki.
Huo mpishi unamwona hapa ni mpishi mkubwa sana. Apiki kwa hizi hoteli ndogo ndogo. Nimemleta hapa aje amfundishe ule matope jinsi ya kupika na jinsi ya kupakua na kuserve customer. Tukimalizana na ule matope, nitarudi niingie kwa kina Chemasunde na Katunge.
Wawaita.
Si ndio kazi ya waiter? Baada ya hiyo Mogaka, nataka kuja kwako kwa habari ya watchman.
Wewe mimi nakuaga socha.
Ile kitu hauelewi, watchman na soja ni kitu moja.
Watchman ni mtu anachunga mahindi huko nyumbani isikuliwe na tumbili, anakimbiza na ako na rungu na mawe.
Socha ni mtu anakaa Nairobi na anaongea visungu na anakuta na ako na uniform. Wewe sasa unaniita mimi kama ni kumambo ya unataka training labda nipeleke Haiti.
Kwanza nataka kukuachisha hii kazi unafanya. Utarudi kule kwenda kupika chapati.
Mimi kusema ukweli siwezi toka Usago Mama Kayai, nikuje nitoke Usago nikuje Nairobi kuungua nikipika machapati hapa.
Ukianza ulianza na kazi gani? Si ulikuwa unachoma hizo chapati? Na customer walikuwa wanafurahia wanasema chapati zako ni nzuri.
Hizo chapati hata mjui nini nilikuwa napaka ndio mnakula hivyo.
Hebu inuka tafadhali utoke uende.
Nisimame.
Ah, customer hutaki kukaa? Ama acha nikusukumie kiti.
Matunge, let me just ask you something. Yani, it has now gotten to a point that quality is not a consideration anymore in this hotel of yours.
Embu iweke kwa Kiswahili.
Najaribu kusema mahali imefika, yani mumeamua tu watu wamezoeana. Watu tu mna serve tu vile nyinyi nataka.
Unajua customer ni wetu, so tunawazoea na inasabiwa venye inatakikana.
Sasa what is this? Hii ni nini?
Ya ndazi.
Matunge mama mandasi. Mama mandasi kuru mama mandasi. Hii ni mandasi. Mandasi hakuna nyama ndani, hii ni mandasi aina gani? Mandasi tu ni unga nje alafu mnakaranga. Mnapika mandasi namna gani?
Oh, unataka mandazi imenona.
Wewe unataka mtu alipe shilingi ngapi?
10 bob.
Munafikiria sisi tunaendaga tu huko tunacheza kidansi tunapewa 10 bob na kuja kupea nyinyi, si ndio?
Customer, hii mandazi ukiangalia iko na diameter kubwa.
Hii si mandasi, Matunge, kama mmefika mahali watu nasoeana, kuleni hiyo mandasi yenu peke yenu. Toka. Toka.
Kitu kandongo customer, ona ngoja unaenda wapi?
Mistake kitu
Wacha nikwambie tu usikasirikangi hivyo ati unarusha roho unaenda. Unaenda wapi sasa? Wacha tu nikwambie ukweli. Hii makosa yote ni ya chief.
Chief.
Eh.
Chief aliwaambia mpunguze quality ya mandasi.
Hapana, si huyo ule wa kupika mwenye anavaanga ile kofia ya white.
Oh, you mean chef?
Huyo.
Na kutuma kwa hiyo chef yenyu or whatever you call him. Ambia chef whatever he's doing with the mandasi is dead on arrival.
Wewe achana na hiyo. Unajua jana kuna customer jamaa amekuja tu amekaa hapa akaniambia Katonge, endo uniletee chai ya maziwa. Si nikaenda huyo chifu alikuwa hapo ikoni. Haya, koloka koloka koloka. Jana anatumia mashini. Akakoloka akakoloka akakoloka. Akaweka kwa kikombe akaniletea. Unajua penye nilileta hiyo chai hapa. Zilikuwa ilikuwa pofu.
Pofu.
Pofu ile ipo pofu yenye ipoyo.
Oh, ah.
Mambo.
Matunge, lakini Matunge hiyo sasa inaitwa cappuccino.
Eh?
Now that one knows what he's doing. Sasa hata letea mimi ama wacha tu.
Oh.
Hiyo ndio nakuja nikikuja.
Ya basi. Ya.
Leo ilikuwa ni siku yako ya cut.
Ndio.
Unajua leo ni siku yako ya cut?
Ya paka.
No, continuous assessment test. Leo ni siku yako ya mitihani.
Oya, ulisema ni wa mtihani leo. Ndio hiyo. Unaona haya isai? Iko sawa?
What is this?
Kwani ulisema neno yake mchele na nyama vile anapelekea customer. Ndio hii sasa. Unaona nimeweka paka korikanda hii. Ulisema tuweke korikanda.
That one is not even a coriander. Omera, I am talking about presentation. Food presentation.
Ah?
Okay, observe. Watch. Na uniangalie kitu nafanya. If you have to make something presentable, lazima uweke chakula ikuwe presentable. Sema presentable.
For example, double.
Okay. You take your bowl.
Ehe.
Take the serving spoon.
Ehe.
You scoop.
So cool.
Yes.
Ehe.
You put. Then una bonyeza.
Ehe.
Again, you scoop again.
Ehe. Ehe. Ehe.
Remember not to overfeed the customer.
Ndio.
Unatoa kidogo.
Okay, hii umetoa ya juu ni ya nini?
Ya profit.
Oh, faida.
Yes.
Nimepiga hesabu mzuri kama ni ya faida.
Then, yeah.
Hii ndio.
Then pole pole tu unachukua, you put it.
Eh. Eh.
Nice presentation.
Haya.
Presentable.
Inakaa kama ile inaitwa Queen cake.
Yes.
Ndio.
You take the bowl.
Unaona hiyo inakaa mzuri?
You put soup inside.
Ehe. Ndio hii. Eh.
Then you put
Haya. Wacha na imekaa mzuri.
presentable.
Haya. Na ni kweli hata ukiangalisha ni kama giza na mwangaza. Huyo ndio yeye yako ni mzuri.
Now, this one you take to the customer.
Eh. Ni
Hii Utakatwa kwa mshahara.
Mtu akianguka mtihani anakatangwa kwa school fees.
My friend, this one you can't take to the customer.
Sasa si useme tu nisikatwe nipeleke hii mara moja.
Wewe, pelekea customer.
Sasa hiyo ni kufanya mtu madharau, hata kama mtu ameanguka, ni wakati wameanguka na hata wengine ni viongozi huko.
Mama.
Onjiri, habari yako?
Mzuri sana.
Nimeshangaa. Karibu.
Asante, asante. Hata nimekuletea zawadi kidogo.
Ni nini?
Hii ni green tea with a dash of chamomile.
Green tea. Oh, karibu kae.
Yes. Asante mama. Ai, na mama nikuulize. Huyu Ole Matope alienda shule ya chef kweli?
Ole Matope, mimi mwenyewe ndo nilifunza kupika hapa. Alikuwa haelewi mambo ya kupika. Ye kazi yake ilikuwa ni watchman. Lakini mimi huona yeye watu anapika vizuri, lakini sikufurahishwa sana, ndio maana yake nikakuita wewe. At least ujaribu kumuonyesha ndio aelewe.
Ai, ajui chochote, nimeanzia basic. In fact hata saizi nataka unipatie pesa niende vitu zingine. Ndio niendelee kumfunza.
Lakini si nilikuwa nishakupatia pesa wewe Onjiri.
Zile zilikuwa ni za first class. Sasa nataka vitu za seasoning.
Hiyo ni gani sasa?
Hata nimekuja na list ya vitu nilikuwa nataka. Nataka black pepper, white pepper,
Aha. We, hiyo white paper ni gani?
hiyo pilipili ya white,
Aha.
cinnamon sticks, cinnamon seeds, zote zinaleta flavor different. Rosemary kwa sababu ya broth, hiyo karufu. Alafu tuko na tamarind powder, you sprinkle the tamarind powder. Alafu tuko na turmeric, alafu coriander. Hizo ndo tunahitaji.
Sasa nakuuliza Onjiri, hizo zote zitachukua pesa ngapi?
10,000.
10,000 Onjiri, jana ulichukua 15,000, leo 10. Kitambo umalize sita, pesa zitaenda mingi sana.
Angalia baadaye, kwa sababu sahizi tukianza utakuwa unauza hata 200,000, 100,000 per day.
Itabidi tupunguze hizo masiku manake hiyo 10,000 ya hizo pesa ni mingi bwana.
Kichwa yake ndo msito na usifanye kitu umalizi. Kienda kwa.
Hii hata nimezitoa tu hivi kwa bank. Hizo ni 10,000.
Okay. Bas sasa hii ni mzuri sasa mama. Acha sasa niende ninunue hizi.
Sasa wewe fanya bidii, wewe ukimuona unaona kama anashika.
Atasika tu. Mimi ni mwalimu, I never give up on my students.
Wewe ng'ang'ana ashike kila kitu, mimi ndafurahia sana.
Yes. Acha niende hizi vitu.
Wacha na mimi ninywe hii chai nisikie vile ina test hii yako.
Haitakuchafua misuli.
Katush manze, umedunga sana mpaka minyu nashindwa marada.
Wewe achana na mambo ya kundunga. Hii chakula hata unajua ni bei ngapi? Ama utaniweka kwa mandeni? Vijendo usiniweke kwa mandeni tafadhali.
Una kwa umenibebaje wewe?
Unajua hata hii chakula ni pesa ngapi?
Hii ni maziwa ngapi?
Hapa hakuna maziwa, hii ni msele, supu na salad. Unaona maziwa hapa wapi?
Si maziwa nauliza hii ni do ngapi? Hii ni pesa ngapi?
Kwa hivyo hata hujui chakula ni ya pesa ngapi? 270.
Ai.
Unataka nini? Na kama mtu siko serious kwanza nilete hiyo pesa tu saa hii.
Ai, we wacha wewe. Wacha nijipate nijichune.
Wewe, aungekula cabbage na ungali kama sisi wengine. Ni kunjifanya unataka chakula ya kazi ndo maana huwezi ya bond.
Singetisha cabbage na ugali kwa sababu gani? Mimi niko kichele, kwa maana nimetisha mchele. Sasa usinibebe ujinga, sawa?
Mimi hata sitakumbemba.
Hata kama niko kichele, huwezi niletea mchele hii design. Hapana, kichele yangu si mchele nimeitisha. Jaza jaza hapa kama kawaida ya Katush. Kuwa mjanja, fungua macho. Na hiyo mchele umeniletea si ya kichele nimeitisha. Sasa du hivi, hii mchele kanyaga nao kubwa kubwa. Sawa?
Vijenda ni hivyo.
Jaza mchele hapa, mwagilia supu kama kawaida, ikuwe rahisi na wewe. 270 yote. Ah, noma noma noma.
Nita hivyo usiwahi niambia siku ingine nikuletee chakula, usiwahi niita.
Ah, Katush. Au siwe hivyo. Mrembo, mkambata, mrembo.
Usini.
Ai, mrembo. Ai, toto, rojo jojo.
Unachua na kuangalia. Naona unatembea kama kamilioni ambayo imemeza tumbako.
Nashangaa hii kamilioni nimemeza tumba.
Nyamaza. Unafanya nini? Nyamaza. Unapiga piga kelele huko juu ya nini? Na tuko hapa mimi na wewe nataka kuongelesha. Nimekushukishia sauti, wewe unapanua.
Unajua ni vile unanisasa, lakini tuachane na hiyo basi. Ni vile tena ulikuwa unatembea kama kamilioni nimemeza sumu.
Sasa bata wa ruti chini, bado ukiongea ruti chini, ukienda juu sana unachanganya. Sasa ni nini tena unanifuata vile mimi nafanya?
Ni vile tena unaniambia nisuke. Najua kueleza kwako ndio tata tofauti. Ni nini mbaya?
Maka haki ya Mungu nakwambia ile kitu yenye nataka kukuambia haki ya Mungu yani
Unajua story yote ina kama unasema ni mambo ya siri, ikianza na haki ya Mungu unajua ni uongo.
wewe unajuaje?
So useme story kama unapeana story ni ya nini vitu vingine unashinda hapo ukisema hey, na hivi.
Uba yako tena unaenda tena unaenda wapi na tuko hapa? Tunaongea polepole, ni kitu inaitwa siri.
Sawa, sawa basi. Ni nini mbaya?
Ni mambo nataka, ni story niko nayo nataka kukuelezea, lakini nataka nikuelezee kama siri siri.
Oh.
Zile siri tu mimi nakuanga nazo mimi na wewe. Unajua sisi wawili tunashareanga masiri zetu.
Ni sawa.
Mganga wewe. Mganga mimi nakwambia hii hoteli mimi na wewe na hawa watu wa hoteli tunakuanga tumepepwa mayai lala. Angalia hivi. Mayai lala na mama kayai.
Mailala.
Hata heri angetubeba kama mayai ama atubebe kama lala. Imagine anatubeba kama mayai lala sote. Nini bana yeye?
Mama Kayai si moto akotobeba hivyo. Mama Kayai ni mtu ana heshima zake. Ule mama bwana amekuwa mtozi wetu sasa zaidi ame. Tumeishi na Mama Kayai miaka ngapi?
Unasha ruti chini. Sasa unafikiri nakutanganya? Mimi na wewe nishai kukutanganya kitu yoyote kabisa?
Okay, anatubeba kama mayai yake.
Nimekaa huku 9 years na huyu mama hajawahi hata kutuongezea mshahara, anatuongezeanga sijui ngapi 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 ngapi. Unaona aka kamtu kenye kaliletwa hapa juzi ati ndio sijui afanye nini na chef huo. Sasa aliletwa, unajua mama Kayai anamlipa yeye pesa ngapi?
Pesa ngapi? Ule alipwi. Huyo aliniambia, unajua aliniambia ati anafunza watu.
Nani alikuambia? Ho, analipwa. Na unajua analipwa pesa ngapi kila siku?
Ngapi?
Analipwa 10,000 shillings. 10,000.
Dozo ni?
1000 pesa hii.
Oh, thousands. Ah, kama ni 10,000 basi yako chini yetu.
Ndio.
Si mimi zaidi nimefikisha 12,000.
Kiriri hapana, wewe unafikiri analipwa hivyo siku gani? Analipwa hiyo katika kila siku anafanya kazi analipwa hiyo 10,000.
Siku moja. Siku moja analipa 10,000.
10,000.
Kwani anaenda kulala mbinguni anarudi asubuhi kufanya kazi? Sisi tumeishi hapa tumelipa hiyo pesa. Wewe wacha, hakuna kitu kama hiyo.
Na hakuna kitu kama hiyo wapi? Wacha nikuonyeshe kama unaonanga mimi natanganya. Hii ni nini? Angalia.
Ya, ni pesa anapatiwa.
Kila siku na nimekuwa nikihesabu.
Yaani sisi tumefanya miaka yote hapa tumekuwa na Mama Kayai, alafu anafika mahali analipa watu kuliko sisi. Sisi kwani sisi ni akina nani? Hakuna, haiwezekani. Atajua ajui. Yeye kwani ni nani? Oh, yeye anatania yeye ni nani? Kwani huwa
Kwani anataka?
What are you doing?
Eh?
Unafanya nini?
Sina katakata cabbage. Chef, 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 chef.
Cabbage is cut in quarters.
Eh? Kwa?
Quarters.
Oh, nasema gwata kama ile ya busheri ya nyama.
I mean, this is half.
Ah.
This is quarter.
Eh.
So that you cook in portions.
Okay, shida si bora cabbage ikatwa katwa kwani tofauti na kwa wapi?
Hey. Hapana, ukipiga excess wengine inapelekwa wapi? Okay, where are your notes?
Ha?
Notes.
Oh, notice sa pesa ngapi? Unajua kuna saa 1,000, saa 500.
Si notice. Namaanisha ile kitabu nilikupatia ya kuandika.
Okay, kitabu sinakuwa kwa Mama Kayai kwa ofisi.
Sio hizo.
Eh.
Yako yenye nilikupatia uandikie.
Oya, unasema ngoja gwasa. Hehe. Unasema imesaidia sana hii. Ile watu tumefungia naye chapati na maandazi na samosa. Ah, zinasaidia sana hapa.
Hey, obo nyakalaga Nyasaye. Jehova iba ya nango. Hii ni kazi gani unanipatia? Ha?
Si ya kufundisha.
Yaani nikupatie kitabu ya kuandika ufunge nayo mandazi.
Bwana ilikuwa niandike kitu ndani.
Si ndio?
Hii ni kitabu ya kuandika note.
Imefunga machapati na matasi.
Uchukue kitabu funga nayo chapati. Nimechoka.
Wacha kukasirika, mtu afanyangi sasa.
Nimechoka. Aol. Ni kama kufunza mbuzi.
Okay.
Inaingia na huku, inatoka na huku.
Na kwa mandani sasa haitoki. Nitashika, twende pole pole.
Follow me.
Eh?
Nimesema unifuate.
Okay, twende. Unaenda wapi?
Nifuate. Nifuate.
Aka wapi?
Today, I want to teach you how to make flambe.
Fula?
Flambe. Because no, every time you cook, there is something called smoking fire.
Tunafanya harambee ya nani? Nani yako na harambee? Smoke fire.
Yes. Kwa sababu chakula lazima ikuwe na harufu ya moshi.
Ni ya mayai ama ni ya nini?
So, no, the smoke, yani moshi lazima pia ikuwe inafanya nini? Inafuata moto. You get me? And now you let it heat.
Na kama ya mayai.
Kwa sababu ukipika chakula lazima ukuwe na patience.
Ndio. Hii si mayai ya ile tunaikanga.
Hapana. Yes, now this is what we call the smoking flame.
Unaona?
See, now that is it.
Wow, wow, wow.
Don't wait. You see? Yeah, that is a very, very essential thing. Where are you going, boy? That is what we do. You see? You see? You see? I quit.
Karibu chomeke.
Nimechoka.
We. Kaka imesifa hii.
Hii ujinga yako ni ya ukoo.
Wow.
Hii ujinga yako haiwezi toka. I fire myself. I am not a cooker anymore. Nimewacha kazi.
Sasa nakusaidia kwa kusichomeke, unakuja kusema si.
Siwezi funza mbuzi. Siwezi funza ng'ombe.
Kuja basi, kuja tutengeneze fulako.